Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu zuri kabisa la Madrasatu As-Siyam, chuo cha funga. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza fima yathbutu bihi shahru siyam, kinachothibitisha kuingia kwa mwezi wa funga. Ndugu zangu Waislamu, hakika shahru siyam, mwezi wa funga, wal qiyam, na mwezi wa kusimama kutekeleza ibada nyingi tofauti, yathbutu biihda turuqin shar'iyyatin thalath. Mwezi huo unathibiti kwa njia tatu za kisheria. Naam, njia wenyewe ya kwanza arru'ya, kuonekana huo mwezi, na njia ya pili wal ikhbaru, kupata habari ya uadilifu kwamba mwezi umeindama, na njia tatu wal itmam, kutimiza idadi 30. Na asli ya yote haya ni kauli ya muallim al-awwal wal murshid al-a'la Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kauli yake ya mwalimu wetu, kiongozi wetu mkuu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, la tasumu hatta tarau alhilal, musije mukafunga mpaka muone mwezi, wala tuftiru hatta tarauhu, wala musije mkafungua ila kwa kuonekana huo mwezi. Fa in ghumma alaykum faqduru lah, ikiwa mutafungiwa na mawingu hautouona, basi kadirieni kwa maana kwamba faatimu 30 yawman, timizeni siku 30. Ikiwa mawingu yameziba mwezi hakuonekana, basi timizeni siku 30. Baadaye tena ndio hapo mtaweza kuangalia kula. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo njia ya kwanza ni arruya, ni kuonekana kwa mwezi. Na ruya hapa ni kuona mwanamme hilali shahri binafsihi, kuona mwanamme yeye mwenyewe au mwanamke yeye mwenyewe. Wa in lam yarau ghairu, hatta ikiwa mwingine hajauona. Fahuwa mutaabadu binafsihi sauman wa iftara, yeye akija kuona tu kwake yeye atakuwa ni mwenye kutekeleza ibada kwa nafsi yake mwenyewe kwa kufunga na kula. Kwa hivyo itakuwa hii ni hoja kwake yeye. Kwa hivyo hoja au dalili ya kuonekana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeona na kushuhudia mmoja wenu mwezi basi afunge. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho cha kushuhudia kubwa zaidi kama kuonekana au kuona kwa macho. Fayajibu ala muayin hilal al-amal bima qamat alayhi hujjat al-ilm. Kwa hivyo ni lazima kwake yeye, kwa yule ambaye aliuona mwezi huo, kuitekeleza kwa hoja ambayo imemkamilikia kwake. Wala yajuzu lahu arrujuu min ilmi ila jahl, hawezi kurejea katika ujinga na hali ya kuwa ilmu ishamwekea wazi. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Sheikh wetu Allama Sheikh Samahtu al-Mufti hafidhahu Allah Ta'ala anasema hakika kuonekana mwezi au kuona mtu mwezi mwenyewe ni hujjatu alayhi, ni hoja kwake yeye, na kwake yeye ndio atatekeleza ibada hiyo. Wala yajuzu lahu an yukadhiba nafsahu, Wala haijuzu kwake yeye kuikadhibisha nafsi yake. Fayalzamuhu sawm wal iftar, itamlazimika kwake yeye kufunga na kula. Wa innama yuftiru mutakhaffiyan hatta la yusaa bihi dhann. Kwa hivyo hapo atakapokula na kufutari atakuwa afanye au anapaswa kufanya kwamba ajifiche mpaka zana isije akadhaniwa vibaya. Ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, kinachoangaliwa hapa ni kuthibiti kuonekana kwa mwezi wa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Njia hii ikija kuthibiti na kuonekana mwezi upo katika mji wako na hali upo katika mji wako, sio mwezi wa mwingine ambao umeendama katika mji mwingine kufuata, bali uliopo katika mji wako umethibiti, basi utapaswa kutekeleza ibada ya funga siku ya pili yake. Wallahu a'lamu wa ahkam.